Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na Shiza Kichuya kutakiwa na TP Mazembe. Mchezaji wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam Tanzania, Shiza Ramadhan Kichuya, ambaye ameonyesha kiwango bora kabisa siku za hivi karibuni, sasa anatakiwa na vilabu mbalimbali ikiwemo klabu cha TP Mazembe. Habari ambazo zimeweza kutrendi sana kwa siku ya leo katika upande wa michezo ni habari hii juu ya Shiza Ramadhan Kichuya kutakiwa na timu ya TP Mazembe ya huko nchini Kongo. TP Mazembe ikumbuke kwa iliwahi kuona wachezaji wawili kutoka Simba ambaye mmojawapo akiwepo ni Mbwana Samatta ambaye aliweza kucheza katika timu hiyo kwa mafanikio makubwa na hadi sasa aliweza kutimkia huko Ubelgiji ambako anacheza soka la kulipwa. Vile vile Mtanzania mwingine ambaye alikuwa akicheza sambamba na Mbwana Samatta katika klabu hiyo ya TP Mazembe, huyu si mwingine bali ni Thomas Ulimwengu ambaye naye sasa yuko huko nchini Sweden. Hivyo tunamtakia kila laheri Shiza Kichuya endapo dili lake hili litafanikiwa kwenda kucheza soka la kulipwa katika timu ya TP Mazembe na kuwa ndio njia ya kuelekea Ulaya. Ni matumaini yetu kuwa timu ya Simba ya Dar es Salaam itaweza kumwachia mchezaji huyu aweze kwenda kucheza soka la kulipwa kama ilivyofanya kwa kina Mbwana Samatta na wengineo. Hadi sasa tunashangaa ni kwa sababu zipi Saidi Hamisi Ndemla mpaka sasa yupo Tanzania ambapo alikuwa tayari amekushapata timu huko Sweden. Hili lisijitokeze tena kwa Ramadhan Shiza Kichuya endapo kama kuna maslahi mazuri TP Mazembe basi aachiwe aende. Hata naye Saidi Hamisi Ndemla kama amepata timu nyingine au kama ni timu ile ile na maslahi ni mazuri basi aachiwe waende ili tuendelee kupata professionals wengi, kama alivyosema nahodha wa timu ya taifa Mbwana Samatta kuwa ili soka letu liweze kuendelea au tuweze kuboresha kiwango chetu tupate professionals wengi. Sasa kupata professionals wengi ni kama kuachia wachezaji kama kina Shiza Kichuya, Saidi Hamisi Ndemla na wengineo kwenda kucheza soka la kulipwa huko nchi za nje. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo za uhakika kila siku ni hapa hapa katika chaneli yako ya Kipingu TV. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka habari mpya.